Ni teknolojia ya kisasa ambayo hutumia nishati mbadala katika kutunza mazingira. Kampuni ya Premium kwa kushirikiana na vyama vya ushirika ndio wanaendesha mradi huu ambao kwa sasa uko kwenye majaribio.
Unahitaji shamba moja ambalo litaweza kukuendeleza kuzalisha tumbaku na kuvuna magugu, kukausha tumbaku, tofauti na jinsi inavyofanyika sasa hivi. Mwaka hadi mwaka lazima ufyeke miti ukaushe, lakini upandaji hauna kasi.
Kiasi cha kilo 1 ya tumbaku kwa briquettes hizi zinatumika briquettes kilo 3 badala ya kilo 10 za kuni ya miti. Kwa hiyo utaona ni namna gani tunanufaika juu ya kutumia haya magugu kuliko kukata miti.
Nyuma yangu ni shamba lenye ukubwa wa takribani hekta 15 zinazotumika kwa ajili ya magugu ya kaushia tumbaku ikiwa ni nishati mbadala katika wilaya hii ya Chunya. Kuwepo kwa shamba hili kunatajwa kuwa njia mojawapo ya kusaidia uharibifu wa mazingira na pengine wilaya ya Chunya ikaondokana na kadhia hii.
Yaani zamani kulikuwa na misitu mingi sana kabla ya kuanza kilimo cha tumbaku. Sasa tumeanza kilimo cha tumbaku, naona miti imeshindwa, tumeikata sana. Sasa hivi tumeanza kuchomea magugu.
Ndani ya teknolojia hii ina maana kwamba itakuwa ni vizuri zaidi kuepukana na uharibifu wa msitu kwa ukaushaji wa magugu. Itakuwa ni vizuri zaidi upandaji wa magugu na ukaushia tumbaku kulikoni kutumia hii misitu. Sasa kuna jangwa ambayo tukaandaa zao tumbaku kwa asilimia 90.
Kuanzishwa kwa teknolojia hii kuna mlazimu naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi William Ole Nasha kuzuru eneo hili.
Kwa hiyo ndio maana utunzaji wa mazingira na kutumia nishati ambayo haiharibu mazingira ni muhimu sana kwa ajili ya kuongeza bei ya soko la tumbaku huko kunakouzwa nje. Kwa hiyo ni lazima kufahamu.
Kugundulika kwa teknolojia hii ya kisasa kabisa huenda kukawa ni njia mojawapo ya kuokoa mamilioni ya misitu hapa nchini ambayo imekuwa ikiteketea kutokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mojawapo ya shughuli hizo ni swala zima la uchomaji wa mkaa pamoja na ukaushaji wa zao hili la tumbaku. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.